Ndio.
Kuna hii ngoma mpya ya Roma. Najua we ni msikilizaji mzuri sana wa good music.
Nimeshaisikiliza na twende na mstari ulionchefuka ni ule mstari wa kusema akipewa chama na andazi atachagua andazi.
Kwenye hii ngoma.
Nimesema he is very stupid. Miongoni mwa waandishi bora ambao nilikuwa na waheshimu na ninawafuatilia Twitter ni Roma. Lakini nimesikitika kwa kuuza utu wake kwa kupewa malazi, kuuza utu wake kwa kupewa kula, kuuza utu wake kwa kupewa sumni dola 100 100. Yaani unatumika kuuza utu wako wa uzalendo wako unautupa kwa vitu vidogo kama hivyo. Sikutegemea. Roma amezaliwa miaka 38 iliyopita hapa nchini. Amezaliwa mkoani miaka 38 iliyopita kama sio 40. Amekuwa, amesoma, amebalehe, kajua kipi kizuri kitu kibaya ndani ya hivyo vyama ambavyo leo anasema nitachagua ndazi kuliko chama. Unatukana vipi CCM? Unatukana vipi TANU? Unatukana vipi vyama ambavyo vimechangia kuhakikisha wewe unafika kwenye malengo yake? Yaani useme ukiwekewa CCM na nini utachagua ndazi. He's very stupid. Nimeona speed kwa mambo mawili. Kwanza nimejiamini ajitambui. La pili ataendelea kuwa mtumwa mpaka atakufa. Maisha ukichagua kuwa mtumwa utaendelea kuwa mtumwa tu. Yeye amechagua kuwa mtumwa. Na ukichagua kuwa mtumwa utakuwa mtumwa mpaka kufa. Maana yake wewe utaambia fanya hiki chukua dola 100. Fanya hiki chukua dola 100. Huo ni utumwa. Umeona watu wangapi walitoka wamerudi leo katika ardhi yao wanaenjoy maisha. Kwa nini asivalu vitu vilivyokuwa kwake? Alishaye kumuona Marekuli alipo, alishaye kumuona mtu wa kule anazungumza vibaya kuhusu taifa lake.
Lakini DC, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kwa hiki ambacho Roma amekifanya, yeye amezungumza kwa namna moja au nyingine kitu ambacho anakiona ndani ya nchi yake hakiko sawa. Na kwa jinsi alivyozungumza tunaweza tukamweka naye kwenye makundi ya chawa ambao nyinyi mpo.
Nikuulize, sawa, yako mabaya, mazuri yapo hayapo?
Yapo.
Alishaye kuyasema?
Hapo sasa
Ndio swali nakuuliza. Yaani inawezekana wewe kila siku unasema mabaya tu. Mwijaku mweusi, Mwijaku hivi sawa, nikivaa suti napendeza sipendezi. Nisifie hata siku moja Mwijaku kivaa suti napendeza.
Unapendeza DC.
Na sijakataa weusi wangu. Likewise, hatukatai. Mimi ni mtu wa kwanza ninayemsumbua Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso. Nikifika sehemu maji hamna, mimi nampigia simu Mheshimiwa Aweso. Nimekuta kwenye ikata, mbona una changamoto ya maji? Nampigia Aweso. Sio niende kuropoka. Kuropoka unamropokea nani? Hata kama una access, zimewekwa namba za viongozi wote, watume anaambie. Mimi nampigia, mimi nimempigia Tegeta tu kulikuwa na changamoto ya maji, nimempigia Mheshimiwa Aweso usiku. Akaambia linafanyiwa kazi. Kweli baada ya wiki moja maji yanatoka Tegeta. Wazo maji yanatoka. Sasa kuna vitu vingine unatakiwa uvifanye, fanya kwa uzalendo, usifanye kwa sifa kutuchafua. Anachofanya unatuchafua.
Sio kutengeneza.
Sasa kama watengeneza, mbona mazuri ya Nadi?
Okay, hapo
Mheshimiwa Aweso amezunguka nchi nzima kuhakikisha maji yanatoka kwa kila nyumba ya Mtanzania. Ameshawahi kuzungumzia?
sidhani.
Kulikuwa na migogoro ya ardhi. Waheshimiwa wamepambana, migogoro ya ardhi imepungua kiasi kikubwa. Kulikuwa na shida hapa ya kila kitu katika huo huo. Je, wamewahi kuzungumzia? Sasa kwa nini usizungumzie na vitu vizuri pia?
Kwa hichi ambacho Roma amekifanya kwenye hii ngoma yake hatumwezi kumweka kwenye listi ya chawa mama.
Hatuwezi kumweka kwa sababu hajawahi kuzungumzia. Huyo ni anakebei. Sasa nikwambie mtu akuite laini baada ya li. Nitakuwa na kukebei. Sawa?
Neno moja kwa Roma.
Aombe radhi tumsamehe.
Aombe radhi,
Tumsamehe. Tutake radhi tukusamehe. Acha kutumika.
na akishindwa kuomba radhi.
Akishindwa ataendelea kufanya hivyo na yeye akija kutengwa siku asijilaumu. Kwa sababu malipo ni hapa duniani. Unajua unapofanya ubaya na wewe siku utakapokuwa na uhitaji tutakutenga, tutakutazama.
Sawa sawa. DC, umezungumzia chama pinzani ambacho kilitoka nje kikarudi ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuendeleza maisha na kuishi baada ya vitu fulani fulani kutokea hapo kati. Lakini hao hao chama pinzani baada ya kurudi tena na wao wameanza, wengine wanataka kuweka maandamano, wengine wanataka kufanya hiki kutokana tu na vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Tanzania. Wewe una kipi cha kuzungumza kwenye hili? Kwa sababu Roma amezungumza na kile ambacho amekizungumza Roma na hisi kwa namna nyingine kama vyama pinzani ndivyo ambavyo wanavizungumzia.
Ngoja nikwambie, wanataka kutrendi. Kuna mambo mengi ya kufanya mtu trend.
Okay.
Kuna mambo mengi ya kutrendi, content tu. Wanifuate mimi niwaelekeze namna ya kutrendi. Sio tu kuandamana ndio kutrendi. Kuna vitu vingi sana kadha wa kadha unaweza ukafanya na ukatrendi vizuri, mji ukasimama. Kwa hiyo sio tu kuandamana kuongea vitu vya hovyo vya uongo. No, kila kitu tu tuandamane, twende Ikulu. Ikulu kafanya nini? Ikulu ndio suluhisho. Fanya kazi. Kuna mtu alifanya kazi akaishi maisha magumu.
DC, kabla hujaenda tunawaambia
Mwijaku, labda kuna watu wanahisi wewe kuingia kwenye harakati za mambo ya kiserikali, kumsifia mama, wanahisi huenda Mwijaku yupo katika harakati za kufukuzia uongozi, teuzi. Una lipi la kusema?
Nakuuliza swali. Niligombea ubunge sijagombea?
umegombea na ukakosa.
Niligombea uspika sijagombea?
Umegombea na ukakosa.
Kipindi kile kuna mtu alifuata akasema nataka nafasi.
Why now? Mimi nina kazi, sina kazi.
Unayo?
Ni majira. Mnajua Joseph Kusaga analipa bei gani?
Hapana.
Unajua mshahara wa Joseph Kusaga?
Hapana. Labda kutokana na
Nakuuliza, unajua mshahara unalipwa na Joseph Kusaga?
hapana.
Sasa kwa hiyo ninachokifanya hakuna, mimi ninachofanya ni uzalendo wa kweli.
Kuna teuzi teuzi zinatokea lakini sasa hivi.
Kama teuzi angechaguliwa nani Steve Nyerere, mbona yupo bado anapambana? Hatufanyi kwa sababu ya teuzi, tunafanya kwa sababu ya uzalendo. Andika historia, usiseme Tanzania imenifanyia nini, wewe umefanya nini Tanzania? Onyesha uzalendo, hata siku ukifa usema yule mwanaume katangulia mbele ya haki, lakini alituonyesha kweli nchi ina matunda.
Kabisa.
Hiki unatakiwa kufanya. Play part yako. Nimesoma mimi kwa kodi za Watanzania. Nimesoma kwa kodi za Watanzania, nimepewa bumu. Fadhila yangu itakuwa ipi? Hiki ninachofanya ni fadhila ya mimi kutumia bumu la serikali. Hizi ndio fadhila zangu sasa.
Okay. DC, tumpe neno moja Sheikh Mansour baada ya kubeba watu huku kuwaleta huku. Inasemekana anataka kumbeba na Mwijaku kumpeleka WCB.
We, mimi ni brand ambayo imetengenezwa ndani ya miaka mingi. Gharama yangu kuiafford, unatakiwa usimamishe budget ya kufanya vitu vyote. Yuko tayari?
Kwamba hawezi kukubeba.
Wewe unaweza kushindana na Joseph Kusaga? Nakuuliza.
Mimi siwezi, sina uwezo.
Ndio nakwambia pesa ananipa Joseph Kusaga, don't play my brother. Hela ananipa Joseph Kusaga ni nyingi. Nani anaweza kubatu na Joseph Kusaga? Mshahara ananipa Joseph Kusaga unaujua? Mwambie Mansuri ajifunze.
Aje?
Yeye Mansuri role model wake ni nani?
Kwa hiyo Mansuri hana hela kiufupi.
Sasa wewe kama wewe role model, yeye Mansuri unajua role model wake nani? Si Joseph Kusaga? Sasa mimi nikishasema wewe role model wangu kuna kitu nakuzidi?
Kwa hiyo nataka kutuambia Joseph Kusaga, na Joseph Kusaga ni tajiri wa kwanza kwa watu ambao wanamiliki media.
Tajiri wa kwanza kwenye media Tanzania na Afrika.
Alafu anafuata Mansur, alafu anafuata Majizo.
Hapana, Mansuri afuata, nafuata mimi ndio Mansuri wa tatu.
Alafu anafuata Majizo. Kwamba Majizo ni wa mwisho.
Wewe ndio umesema, mimi nakwambia akitoka Joseph Kusaga nafuata mimi.
Kwa utajiri.
Unaweza tabu na mke mwenye pesa.
Hii bato ya Majizo pamoja na Sheikh Mansuri, wewe unaionaje kwa upande wako?
Watoto wote wanajifunza kukua. Watoto wote wanajifunza kukua. Ili ukue lazima ushindane. Mtoto wako utamshindanisha na mtoto wa jirani. Mwenzio kawa wa kwanza na wewe wa kwanza. Ni watoto.
Lakini Sheikh Mansuri ameteuliwa jana.
Let them grow. Yes, kataliwa kwenye kuwa balozi wa malaria. That's fantastic kupitia usanii wake. That's fantastic.
Na unahisi anaweza kufanya kazi ipasavyo?
Aposti kupitia ukurasa wake.
Hapo?
Aposti kupitia ukurasa wake.
Unahitaji akuletee chandarua?
Ya posti kutumia ukurasa wake wa Instagram, wa Twitter.
Wapi? Mimi tayari nina chandarua, wajibu wangu naujua, labda wewe ambao hujajua wajibu wako. Of course, chawa kwanza ni neno ambalo kila mtu limempitia katika kichwa chake. Ukizungumza chawa unaona kabisa ni disturbance fulani umekupitia. Ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili interpret, ukiinterpret neno chawa mama ni mpambe. Na ukichukua neno mpambe ukienda kwenye kamusi kulitafuta definition ya neno mpambe ni mtu ambaye anasherehesha. Ukienda tena kuangalia definition ya kusherehesha ni mtu ambaye anaongea positive. Ukienda kuangalia positive ni vitu ambavyo vinaletwa baada ya impact fulani jambo moja kufanyika. Umeona hiyo maana?
No.
Kila maana unaipeleka kwenye kamusi inakupa maana. Kila maana unaipeleka kwenye kamusi inakupa maana. Sisi tunachokifanya sisi ni interpreter. Interpreter ndio sisi. Kwa hiyo ukisema chawa it depend wewe unaivalue kwa namna gani. Sisi tunakwenda na trend. Pengine siku za mbele zijazo hatutoitwa chawa, tutaitwa uyoga. Pengine hatutoitwa uyoga, tutaitwa balangulu. Unajua faida ya balangulu? Kwa hiyo inategemea na upepo uko wapi.
Okay.
Sawa? Na ukiniangalia mimi ni muasisi wa chawa. Mimi ni mtu ambaye nasifia mazuri watu waliofanya. Ni muasisi. I'm so proud kuona neno langu linakwenda mbele zaidi. Ni muasisi ambaye ndio ukisema chawa lazima unionyeshe kidole mimi. Maanake mna interpret vile vizuri ulivyofanya. Ndio maana nitakwambia umepoa, maisha yako mazuri, unatusaidia Watanzania, tumekaa ufahamu. Ili uwe chawa, uwe nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, ufahamu wangu jinsi gani naweza kungamua vitu au kuvidadafua vitu, kuvielezea vitu, kuviweka vitu katika mstari sahihi. Kwa sababu watu wapo hivi, hata watu wanao define chawa, wana define chawa wanajificha kwenye mwamvuli fulani, lakini chawa hawasemi chawa tupo tunazungumza nini. Wao wanajificha kwenye mwamvuli fulani. Ukijificha kwenye mwamvuli fulani utatoa maana yako. Kwa hiyo mimi ninauelewa, nina uwezo wa kufahamu ya kuweza kuinterpret kitu kwa ukubwa zaidi.
Okay. Sawa sawa. Kwa wale ambao walikuwa wakizungumza vibaya, hata wewe mwenyewe nakumbuka kuna siku niliwahi kukuuliza kuhusiana na swala chawa, ukasema mimi sio chawa kwa muda ule kutoka.
Sasa ukiniita chawa ukiikebei na kukatalia.
Okay.
Yaani uweze kuniambia ah, chawa wewe si sawa na kunguni, nitakukatalia.
Okay.
Lakini ukisema ah, huyu ni chawa ambaye anayajua mambo yote ya mjini anayokwenda, na kusupport.
Okay.
Lakini ukiniita sasa kama nikuita unaitwa nani jina lako mwandishi?
Lane.
Lee Lane.
Lane.
Ah, nije niseme laini. Utajisikiaje?
Lazima nijisikie vibaya.
Umechukie. Lakini hiyo ningeitamka kwa heshima, Lin.
Kama nilivyotamka.
Unajitambua?
Okay.
Uta basi.
Nitafurahi.
Mbele yenu ni mmoja Chawa Mama Tanzania nzima, ukiwakilishwa na viongozi wa Dar es Salaam pamoja na taifa. Karibuni sana katika press yetu.
Nimkaribishe mwenyekiti Maimartha Jesse Taifa aweze kuongea kidogo.
Sauti inasikika.
Jamani, mambo vipi? Mambo vipi wanahabari? Jamani, karibuni sana. Karibuni kwenye mkutano wetu. Sisi ni taasisi ya Chawa Mama, taasisi ambayo tunaweza tukasema ni mabalozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuendelea mbele zaidi, nitaomba nafasi huko mbele kwa viongozi wenzangu nipatiwe, lakini kwa haraka haraka tuende na utaratibu wetu. Nimkaribishe Baton Mwijaku almaarufu, karibu sana kwa ajili ya uanzilishi wa jambo letu. Naam, karibuni nyote.
Asante sana bosi wetu, naweza nikasema bosi wetu, lakini kwa wale ambao hamjanijua kwa sasa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kama chawa wa mama. Kwanza niwapongeze waandishi wa habari kwa uvumilivu wenu. Naweza nikasema niwapongeze kwa uvumilivu wenu wa vitu viwili. Kwanza kuwa na subira, kwa sababu leo ni siku wetu wengi hawafanyi kazi. Kwa hiyo subira yenu kidogo si inatupa faraja kweli, kila mtu ana nia njema na hili taifa. Chawa wa mama ni wakina nani? Kumekuwa na malumbano mengi sana mitandaoni, kwenye mainstream, kwenye online. Watu wanarushana maneno, chawa wa mama ni wakina nani? Wanajihusisha na nini? Kuna watu wanawataki, kuna watu wanawasifia na kuwasupport. Kwa hiyo nia na madhumuni ya mkutano wetu huu ni kwanza kuclarify au kuwekana wazi chawa wa mama ni watu gani? Chawa wa mama wanafanya nini? Wapo kwa sababu gani? Hilo lazima tuwekane sawa, mheshimiwa, kwa sababu tumeona hata baadhi ya viongozi wakubwa wa vyama vingine wamekuwa katika kauli mbiu zao wanasimama kwenye majukwaa wanasema, wanamwambia Mheshimiwa Rais apinge uwepo wa chawa.
Yes. Chawa.
Inawezekana wao neno chawa wameli
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.